Hapa tulipo eneo hili la Maposeni patajengwa mnara wa mawasiliano, lakini pia jirani na hapa Mdunduwalo patajengwa pia mnara mwingine wa mawasiliano. Katika mkoa wetu wa Ruvuma itajengwa minara 8 kwenye maeneo tofauti tofauti. Nyasa patajengwa minara 3, Namtumbo patajengwa minara 2, Tunduru patajengwa minara 2, na hapa pia patajengwa minara 2. Lakini eneo hili minara miwili itakayojengwa hapa itaunganishwa na Mkongo wa Taifa. Mkongo wa Taifa kwa eneo la mkoa wetu wa Ruvuma unatokea Wino mpakani mwa mkoa wa Njombe na Ruvuma, lakini pia unakwenda moja kwa moja mpaka Tunduru, wilaya ya Nanyumbu, kijiji cha Rumesure. Na tumejenga pia miundombinu ya Mkongo wa Taifa kutokea Songea, kwa maana ya jengo la TTCL pale Songea mjini kuja eneo hili hapa la Maposeni. Mkongo wa Taifa umefikia mpaka nyumbani kwa Waziri Mkuu kilomita 18.2 kuja hapa, na pia tumejenga Mkongo wa Taifa kutokea Songea mpaka Mbinga kilomita 109. Mwishoni mwa mwezi huu tutajenga kilomita 70 kutokea Nyasa, kutokea Mbinga kwenda Nyasa. Maelezo hayo yanayoelezea kuhusiana na Mkongo wa Taifa ni kupanua wigo wa mawasiliano, kupanua usikivu wa mawasiliano kwa maana ya matumizi ya internet na matumizi ya sauti. Kwa hiyo eneo hili hapa patajengwa mnara kadiri ya siku 50 kuanzia leo utakuwa umeshakamilika. Mnara huu utajengwa sambamba na mnara ambao utakuwa ni jirani na kijiji cha Mdunduwalo.
Ndani ya mwezi huu wa 6 na wa 7 tunataka minara iwe imekamilika, mawasiliano yawe ya uhakika. Tunataka mnara huu wa Maposeni, zile jitihada za mwakilishi wenu kuja kusemea kule Maposeni, nikianza kumtafuta mwenyekiti wangu wa kijiji napata shida Mary, huyo ni Jenista Mhagama. Sasa tunaelekea kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa, si ndio ndugu zangu? Tunatakiwa tuwasiliane, tupatane kwa wakati. Huu mnara mmoja kukamilika, ndugu zangu, ni fedha nyingi, milioni karibia 300 zinakuja kulala hapa Maposeni, padogo hapo. Milioni 300 nyingine Mdunduwalo, padogo hapo. Dr. Samia oye! Mheshimiwa Rais amewezesha pale Peramiho wanaweza wakawasiliana na Muhimbili, wakawasiliana wewe ukiwa kwenye mashine pale unapimwa na mambo yakaenda vizuri, ukapunguziwa mzigo wa kutafuta nauli wa kutoka hapa Maposeni mpaka Muhimbili. Kwenye shule zetu watoto walimu wanatumia kompyuta, wanahitaji mtandao utakaofungua taarifa kwa haraka, Mkongo wa Taifa wanapelekewa. Kwa hiyo mahospitalini, mashuleni, majumbani, yeyote ambaye atasema mimi nahitaji mawasiliano ya mtandao wa haraka, pamoja na hiyo minara mnaojenga, pamoja na access mnayoiachia kupitia hiyo kebo, lakini bado nahitaji nyumbani kwangu mniingizie, tunakuingizia.
Pili, tunamshukuru sana Dr. Samia Suluhu Hassan kwa uwezeshaji wake mkubwa wa kimaendeleo ndani ya mkoa wetu. Tunajivunia sana kazi zake kubwa na nzuri anazozifanya karibu kila sekta, sekta ya habari, sekta ya mawasiliano, sekta ya teknolojia, vyote sisi tumenufaika kama mkoa. Tunao vituo vya redio vya kutosha ndani ya mkoa wetu, na hivi visingewezekana kama kusingekuwa na mawasiliano mazuri, kama kusingekuwa na teknolojia nzuri.
Kwa kweli nimefurahishwa sana na ile taarifa ya namna mnavyofanya kazi na maeneo yaliyofikiwa mitandao hii ya mawasiliano. Ni kazi kubwa sana ambayo serikali imefanya. Eneo dogo lililobaki ndio serikali sasa ipo kazini, ndio wanaendelea kukamilisha maeneo yaliyobaki. Kwa hiyo tuna matumaini makubwa baada ya muda mfupi maeneo karibu yote ya mkoa wa Ruvuma tutafanikiwa kuwa na mawasiliano ya uhakika.